Masikio na macho ya Watanzania yapo Rwanda kutazama kile ambacho kitaenda kutokea katika utoaji wa tuzo za Trace. Yes, usiku wa leo yani Oktoba 21, 2023 unafanyika utoaji wa tuzo za Trace huko nchini Rwanda kwenye arena ya BK Arena, arena ambayo inapokea watu zaidi ya 10,000. Yes, Watanzania wapo kule kwa ajili ya kutuwakilisha. Yuko Diamond Platnumz ambaye naye ametajwa kwenye moja kati ya vipengele ambavyo vipo katika tuzo hizo, lakini pia tupo na Zuchu ambaye naye ni moja kati ya wasanii ambao wametajwa katika tuzo hizo. Hatuishii hapo tu, Zuchu naye atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza, ukiachilia mbali kuwania tuzo, na Diamond Platnumz pia atatumbuiza. Tunaye Mtanzania mwingine anaitwa Juma Jux, naye watu wa Rwanda na wageni wote ambao watawafika usiku wa leo watapata burudani kutoka kwake. Yes, wataenjoy vya kutosha sana. So Watanzania watatu wako pale wanatuwakilisha. Sasa kuna kesi ambayo Zuchu ameitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Zuchu amelalamika kwamba amepoteza vitu vyake ambavyo yeye vingeweza kumsaidia kwenye show yake ambayo anaifanya usiku wa leo. Zuchu aliondoka Tanzania siku ya jana akiwa na Diamond Platnumz na familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla, na maanisha Mama Dangote pamoja na watoto wa Diamond Platnumz kuelekea nchini Rwanda, na waliondoka na private jet. So ametua Rwanda. Sasa hatujui hivyo vitu amevipoteza katika mazingira gani Zuchu, kwa sababu anasema amepoteza vitu vyake na vya madansa wake. So ni vitu gani ambavyo amepoteza? Lakini kikubwa zaidi Zuchu anataka aombewe na mashabiki, aombewe na watu, kwa sababu kuna namna fulani hivi imemkata kwenye vibe, yani kwa kile ambacho kimetokea. Na watu pia kwa upande mwingine wanadisi, wanasema Zuchu, hivyo vitu vimepoteaje? Kwa sababu wewe umeondoka na private jet, vitu hivyo umevipoteza vipi kama sio visingizio? Au umekatwa kwenye watu ambao watakao perform? Umeelewa? Kwa hiyo watu wanasema kwamba pengine umekatwa, unatafuta sababu ya wewe kutotumbuiza katika show hizo. Kwa sababu kama umepoteza nguo, you can buy, you still have a time ya kubuy hizo nguo, hata kama hazitofiti kuwa zile, lakini unaweza kupata nguo zingine ambazo zitakuwa nzuri na watu wakaenjoy show yako. Zuchu kupitia Insta story yake ameandika ujumbe huu hapa: niko Rwanda, nimepoteza begi lenye kila kitu cha show yangu ya leo ya Trace Awards, kuanzia mimi mpaka dancers. Najaribu kutafuta namna ya kuziba pengo, ila mniombee, trying to stay positive. Kwa naomba watu wamuombee ili awe positive, kwa sababu hayuko poa kabisa, kwa sababu amepoteza vitu ambavyo vingemsaidia kwenye show yake ya leo. Watu wanasema Zuchu, kuna kitu gani kwenye mkoba huu ambao unalalamikia dancers wamepoteza? Sawa, dancers wakavaa vibukta nini wakafanya pale, hatafanya katika kile kiwango chako ambacho nataka, labda pengine kwenye muonekano, lakini haujapoteza koo, haujapoteza chochote. Ulichopoteza ni mavazi ambayo unaweza ukarecover kwa kununua nguo zingine, kwa sababu imeshatokea. Tutafanya nini sasa? Nataka nisome baadhi ya comment za watu kupitia kwenye account ya Rick Media. Unaitwa J wa Msimamo amepita amecomment, hakuwa na show, umeelewa? Mwingine anaitwa Official Luka amepita amecomment, mambo ya Kimwakinyo ameanza. Mwingine anaitwa Edward amepita amecomment, mbona kama mmeenda na private jet inakuwaje bwana? Umeelewa? Unaitwa Chuse amepita amecomment, ushakuwa Zuchu Mwakinyo wewe. Watu wanauliza. Anaitwa Masista amepita amecomment kwamba sasa Rwanda tu anapotea, akienda South au Brazil si ndio atapata tabu. Maneno ya watu bwana mitandaoni bwana. Huyu anaitwa D Magnific, of course anaitwa D Magni amepita amecomment, sasa tuombee nini hapo? Hivi wasanii wanatuchukulieje? Si bora twende Muhimbili tukalie kwa maombi kwa wagonjwa. Maneno ya watu bwana mitandaoni bwana. Anaitwa Halima amepita amecomment, ujinga mtupu. Alitapoteaje na wao wamepanda ndege ya private? Kiswahili nini? Umeelewa bana? Kwa anasema kwamba vitu fulani vya Kiswahili ambacho kinatokea. Wao anaitwa Official Kazola amepita amecomment, siwaamini nyinyi toka yule mtu aliyejifanya naumwa kumbe anatafuta kutrend. Ah, sio poa. Na hii ni kiki pia. Juzi kati Diamond Platnumz kwenye show, ilikuwa ni show ya wapi? Sio Mbeya, sio ni wapi ile? Kama sio Sumbawanga, sio ilikuwa ni Mbeya. Alisema kwamba anaumwa. Sasa watu wakatrace nyuma, kuna siku Hanscana aliposti video akiwa anachonga vitanda kabisa vile vya wagonjwa. Na masaa machache kabla ya show Diamond Platnumz akasema kwamba anaumwa. Na baadaye tukamwona kwenye show Diamond amepanda na vile vitanda ambavyo Hanscana ambaye anahusika kwenye sets za Diamond Platnumz Ameonekana Diamond akiwa amezitumia hivyo vitanda. So akasema kwamba oh, Diamond uliamua kutuongopea na nini, maneno ya mashabiki bana. Unajua watu wanaangalia hizi kesi wanajaribu kuziconnect na kusema kwamba oh, mnatafuta drama. Of course wasanii wetu, wasanii kwa drama bwana, iko hivyo bwana, dunia nzima kila msanii ana drama zake, inategemea tu wewe umezisikia zipi au unafuatilia wasanii wapi. Wanaitwa My Milan amepita amecomment, hiyo private jet ilikuwa kwa ajili ya photoshoot au mimi ndio sielewi? Watu wanaamini kwamba hivi vitu Zuchu amepoteza airport kwa sababu kama umeibiwa, lakini Zuchu amefikia hotelini baada ya kufika pale, labda pengine kufika na private jet, akachukua magari, pengine wameibiwa kwenye gari, labda waliweka kwa sahau au ilikuwaje, we don't know, kwa sababu hakuna maelezo mengi ambayo Zuchu kayatoa kuhusiana na scenario hii ambayo imetokea leo, lakini kubwa zaidi ni kwamba amepoteza vitu. Huyu anaitwa Kadabra amepita amecomment yale yale ya ndugu yetu wa Tanga. Piga umeelewa bana, anamaanisha kwamba kilichotokea Mwakinyo kwamba kiatu kilikuwa kintoshi maana nini. Nataka nipite kwenye ukurasa wa Trace nione ile orodha ambayo ameitoa ya mwisho ya wasanii ambao watatumbuiza usiku wa leo bwana kwenye Trace Awards. Tuzo hizi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa muziki ulimwenguni kushuhudia nini ambacho kinaenda kutokea usiku wa leo, siku ambao miaka mingi, miaka mingi sana tuzo hizi hazijafanyika. Of course hili ni tuzo lakini pia ni tamasha kwa sababu kuna mengi ambayo yanaendelea. Limechukua kama siku tatu hivi. Kuna mambo yanaendelea huko nchini Rwanda katika kuelekea tuzo hizo. Sasa nataka niangalie hapo orodha ya wasanii ambao watatumbuiza. Wapo bwana Zuchu atakuwepo kwenye orodha ya kutumbuiza ile mwanzoni. Mwana kuna Diamond Platnumz, kuna Davido, kuna Bruce Melodies, kuna Didi, kuna Bang, kuna wako wasanii wengi wengine kutoka Kiss Daniel atakuwepo, Princess Love atakuwepo, Loko atakuwepo, Ronisia atakuwepo, Zuchu atakuwepo, lakini pia Soraia atakuwepo, Bwiza atakuwepo, wasanii ni wengi ambao watatumbuiza, Jux atakuwepo, lakini pia Janet Otieno atakuwepo kwenye orodha ya watu ambao watakao perform. In case you don't know, Rema pia yuko pale, Davido yuko pale. Rema kwa upande wake yeye hatotumbuiza, amekuwa hapa kama vile appearance fulani hivi. Kajipata Rema. Je, tusubiri tuone. Kikubwa zaidi Zuchu ambacho nakiomba kutoka kwetu ni kuombewa. Watu tumuombee aweze kufanikiwa, show yake ifanye vizuri, kwa sababu akifanya show vizuri anakuwa amewakilisha Tanzania vizuri na bendera ya Tanzania itazidi kupepea, kwa sababu Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao linapokuja kwenye swala zima la performance wanakuwa ni wanoma sana. So pengine leo tukashuhudia performance kali kutoka kwa Zuchu. Hizi ni challenges tu ambazo obvious mtu ukikutana nazo kwenye mazingira ya kazi zinaweza kukukata, lakini kikubwa zaidi kama ukifanikiwa kuziwini hizi challenge unaweza kutoa bonge moja la performance, kwa sababu utakuwa umetumia akili ya ziada. Zuchu, umepoteza nguo, haujapoteza ulimi, haujapoteza sauti, umepoteza nguo ambazo naamini kabisa kwa masaa ambayo umetangaza kupotelewa hivyo vitu, basi unaweza ukafanya plan B ukapata nguo nzuri tu za kuperform kwenye jukwaa la Trace Awards. Mamilioni ya watu wanatazama hii show. Zuchu, tunakuomba sana tuwakilishe vizuri. Kwa mujibu wa moja kati ya waandaaji wa tuzo hizi amesema kwamba na watu zaidi ya milioni 500 watakuwa wanatazama show hii au tamasha hili kwa ujumla, na litaenda kuweka rekodi nyingine kwenye muziki, kwenye entertainment industry ya Afrika. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.